Be a season of great rising. Be a season of restoration. Be a season of great visitation. In the name of Jesus, I thank you. I give you praise. And as we proceed, Lord, we sow winning. I pray great victory. Ashakala Madosa. Oshakapia Dogaletama. Men shall come to the house for the glory and honor of your name. You are faithful. Open the eyes of your people that I may bless. I thank you for many you are bring. Thank you for many you are blessed. Thank you, Lord. We shall see the fruit. You are faithful. You are more powerful. You never change. I thank you. You heard me. As I share your word, I pray for revelation and anointing. Oh God Almighty, hand trust given that I may declare your oracles. I decrease and you may increase. Pray none will be offended, but come word shall come in power to transform lives and destinies as well. You are God, I worship and love you. Take all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Shout amen. Hallelujah. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita. Let's join together in honor of that great grace. Makofi yetu kwa Bwana. Furaha iliyoje kuwa na wazazi ni baraka, tunaishi kushukuru Bwana. Amen. Na kwa ambao umefika, wewe ni wa maana sana sana sana, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi huyo jirani ambaye ni shujaa. Bwana akubariki sana. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwaya makofi mazuri. Pia ni wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Before we sit, I want us to remind of us ourselves of the verse for the year. Number 1, 2, 3, go. Cha tuanze. Joshua chapter 1 verse 8. Go study this book of instruction continually, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Anataka hiyo kila wakati kuwa unaitafakari, unaitafakari na utaona ule ufunuo Bwana atakupea. Kwa hivyo nataka ukae karibu na jirani, kwa sababu kwa dakika chache we want to check something ambao sitaki kuwa diverted kwa chochote. Kwa hivyo usikae peke yako. Kwa hivyo angalia jirani mzuri, mketi pamoja, ambaye anaweza kuwa your keeper. Usikae mistari ndefu, karibu tu na yeye. Asante kwa kutii, asante kwa utiifu. Amen. Asante, asante. Asante kwa utiifu. Bwana awabariki sana. Najua Mungu anapenda utiifu sana. Anaweka baraka zote na anazifungia namba moja, anasema if you will obey all these blessings shall follow you. Anasema zitakuja zitakutangulia in Deuteronomy chapter 28. Twende kwa neno letu la leo, the book of Genesis chapter 14. Genesis chapter 14, verse 18. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. And he blessed him and said, Blessed be Abram the Most High, of the Abram of the Most High God, possessor of the heavens and the earth, and blessed be the Most High God, which has delivered thy enemies unto thine hand. And he gave a tenth of all. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Understanding the time of your visitation, ama kutambua majira yako ya kutembelewa. Na nataka tuanze pale tu kwa hii verse yetu kwamba Ecclesiastes chapter 3 verse 1 nasema to everything there is a season.
Kwa kila jambo kuna majira. Kwa hivyo unaambiwa majira yameumbwa kwa mambo fulani. Sababu ya majira kuumbwa ni kwa sababu ya mambo yote ambayo unayaona kwa dunia. And a time for every purpose under the heaven. Na kwa kila sababu ya wakati kuumbwa, kwa sababu ya kuwa na 24 hours, kwa sababu ya kuwa na siku, iliumbwa kwa sababu ya kutimiza kusudi. Sema amen. Na kwa hivyo kwa sababu ya wakati, ndio wakati uliumbwa ili wewe utimize hatima yako. Ili wewe ile ambacho unafanya, the only kitu Mungu amekupea ni wakati, ili utimize kile ambacho unahitaji. Na kwa hivyo ukijua hiyo ndio sababu, kila wakati wako utauangalia vizuri, uhakikishe umeutumia vizuri. Na kwa hivyo kwa sababu ile wakati ambao unajiandaa ama unafanya mambo ndio utakuletea baraka, na hata wakati ambao ni wa kujiliwa kwako utakuwa na uwezo wa kutambua na uone baraka. Sema amen. Haleluya. Naamini hakuna mtu ananiombea sababu tumeomba tayari. Tuko na dakika chache tu, kila mtu kuwa macho. Ukiona jirani anasinzia msaidie. Amen. Haleluya. Kwa sababu ukishika hii nitafunga tu na Bwana atatubariki. Na kwa hivyo kama hiyo ndio sababu, kuna umuhimu wako ujue jinsi unavyotumia wakati wako, na more so you maximize on the knowledge of God. Kwa sababu kama utakosa kujua ni majira ya kufanya jambo gani, utafanya jambo ambalo si la sawa kwa yale majira, na utakosa majira yako ambao ungefanya jambo na likuletee baraka. Ama ukikosa majira kwa sababu maybe umefanya jambo ambalo si la sawa, kile kitakuja ama kitafuata ni kutopata matokeo ya sawa. Na kwa hivyo acha tuangalie maandiko yetu. Maandiko inatuambia hata kabla hatujaenda Genesis kwamba kulikuwa na kundi moja, ilikuwa na watu wachache, their command were 200 people, na ambao ilikuwa inaitwa wana wa Isakari, First Chronicles chapter 12 verse 32, ambao they had understanding of times and season, walitambua majira na nyakati na walijua Israeli ilifaa ifanye nini. Kila mara na kuombea Bwana atakusaidia uwe na uwezo wa kutambua majira na nyakati na ujue jinsi ya kufanya. Sababu ya kutambua majira na nyakati ni ili uweze kujua unafaa kufanya nini, kwa sababu ukifanya ile utapokea matokeo mazuri. Sema amen. Na angalia hapa, ili utambue majira na nyakati na ufanye jambo hilo, ndio inaleta baraka ama kile ambacho unafaa kufanyika ukitambua na ukifanya. Na hao wana wa Isakari because they understand, sikia, kuwa na uwezo wa kutambua is a gift from the Lord. Kuwa na uwezo wa to foresee, kuona jambo na ujue jinsi ya kufanya ule wakati ni karama kutoka kwa Bwana, ni baraka kubwa. Haleluya. Na kwa hivyo hiyo baraka ndio nakuombea Bwana atakupea majira ama haya majira ya mwanzo wa mwaka, kwamba hata kabla hatujaanza siku utakuwa unajua what does this day entail, what do I need to do. Kabla hujaanzisha mwezi utakuwa na uwezo wa kujua huu mwezi unahitaji nini na nahitaji nifanye nini to position myself. Na kwa hivyo tunaambiwa wakati mmoja Ibrahimu akaletewa ripoti kwamba ndugu yako Luti ameshikwa mateka, kwamba wafalme wenye nguvu wamevamia miji na wameshinda wafalme watano wenye nguvu na wameteka nyara mpaka Luti amechukuliwa. Na huyu Luti ambaye tunaongea mambo yake, sitaki nianze mbali sababu ni yule ambaye pengine hakuwa na uwezo, understanding, discernment. Na kwa hivyo wakati alipata nafasi alichoose kuongozwa na macho ya kimwili. Si kila chochote unaonanga na hii macho kinafanana na dhahabu ambao ni dhahabu. Si kila chochote kinafanana na asali ni asali, inaweza kuwa ni acid. Na kwa hivyo wakati mwingine macho ya mwili yanadanganya. Ndio wakati Samueli nabii alipoangalia akasema huyu must be this one. Mungu akamwambia hapana, si huyu. Mimi Mungu siangalii na macho, ninaangalia ndani.
Wanadamu waangalia na macho, lakini Mungu anaangalia inwards. Naangalia hapo maandiko inatuambia wakati huyu Luti ameshikwa mateka, mtu mmoja akaleta ripoti kwa Ibrahimu, na alipomletea ripoti Ibrahimu akajiandaa kumwendea ama kwenda kupigana, akachukua 318 trained servant ili kufuata to rescue Lot, his son ama his brother, whichever. Na huyu Luti, maandiko inatuambia wakati Mungu Ibrahimu anarudi kutoka kwa vita, sababu amezishinda, alikutana na wafalme wawili, tutaongelea mmoja. Huyu mmoja akambariki kwa jina la Yehova, akambariki na baraka za kikuhani. Ilikuwa maandiko yanatuambia alimpea wine, alimpea wine and bread, divai na mkate, ishara ya New Testament kwamba hii ni ishara ya Holy Communion. Na akambariki akamwambia abarikiwe Ibrahimu na Mungu mwenye uwezo, blessed be Abraham the Most High God. Kwa lugha nyingine anambariki, anamwambia let me read. Oh Jesus. Anasema hivi verse 12. Verse 19. Blessed be him in that and say blessed be Abraham of the Most High. Akasema ambarikiwa, akasema Ibrahimu na ambarikiwa na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Na anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Akapata na maandiko yanasema Ibrahimu aliposikia hizo baraka akampa fungu la kumi ya vyote. Kwa hivyo wakati ametambua huyu ile baraka amenibariki nayo si ya kawaida, akajua huyu si mtu wa kawaida, huyu si mfalme kama wengine. Huyo Melkizedek tunaambiwa alikuwa ana mwanzo, ana mwisho, ana genealogy, ana lolote. Kwa hivyo he was a type of Christ. Na kwa hivyo Ibrahimu akatambua huyu mtu si wa kawaida, na akampea fungu la kumi for the first time. Akajua ni majira ya kutembelewa. Kwa hivyo wakati anambariki anamwambia ule ushindi ambao umepokea si kwa uwezo wako, ni Mungu amekupea. Na wakati anambariki Ibrahimu hakusema ameni ameni, akajua jinsi ya kufanya, akatoa fungu la kumi. Sikia, hiyo fungu la kumi ilifungua generations and generations, hata wale tunaitwa, ilifungua mbingu zake, mambo ambayo yalikuwa yamekwama, Bwana akaanza kumuongelesha ovyo ovyo. Mambo ambayo alikuwa anaona hayana uwezo, Mungu akaanza kushed light, sababu alitambua majira yake ya kutembelewa na akajua jinsi ya kufanya. Na kuombea Bwana atakusaidia kila majira, utakuwa unajua jinsi ya kufanya. Ukikutana na neema fulani, unajua jinsi ya kufanya. Utasema huyu ni pasa anapita, acha nijifiche. Siku moja nilikuwa mahali karibu na Nakumatt pale, nikaona mama Rita ndiye huyo ametoka supermarket anasukumana na trail, nikakimbia tu hapo nyuma nyuma, hapo angenitambua, lakini nilikuwa tu pale tu nimsaidie, hata kama anijui, na nikamsaidia kupaka kila kitu. God bless you, na nikasema amen, nikaenda nikafurahi. Lakini wengine sema huyo ni mama, napiga kona, utakosa baraka. Kwa hivyo ukiona neema fulani, depending your capacity, you need to know what to do. Sema amen. Kama hujalala sema amen.
Amen.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia Ibrahimu akatoa fungu la kumi kwa sababu amembariki. Na angalia hapo, sababu ametambua majira, akajua jinsi anafaa afanye. Kusudi kubwa ya kutambua majira na wakati ni ujue jinsi ya kufanya. Tunaambiwa walikuwa na ufahamu wa majira, na kwa hivyo walikuwa wanajua Israeli inafaa ifanye nini. Kutambua itoshi. Mtu mmoja tunaambiwa alikuwa anaitwa Isaac.
Wakati kuna kiangazi, wengine wakiona kiangazi. Genesis chapter 26 verse 13. Maandiko inasema Mungu sababu alikuwa amemuongelesha akatambua ni majira ya kupanda. Wakati wengine hawajui ni majira ya kufanya nini, akaanza kupanda, kupanda. Na wakishangaa, maandiko inasema akavuna mafungu 100 na akaanza kustawi, akaanza kufanyika. Hii iko hapa Joshua chapter 1 verse 8. Na akaanza kunawiri na kunawiri na akastawi sana, sababu alitambua jinsi ya kufanya wakati ambao ni wa kiangazi. Wakati wengine hawajui jinsi ya kufanya, na kuombea Bwana atakupa mwelekeo, utajua jinsi ya kufanya. Sema amen. Sema amen. Ongeza sauti. Maandiko inatuambia hivi, chapter 19 verse 12 of Genesis, kwamba let me read that verse 14, and Lot went out and spoke to his sons-in-law, kwamba Luti baada maandiko inatuambia huyu Luti kuna kitu ilitendeka baada ya kukombolewa in Genesis chapter 14, baada ya kurudishwa pale. Angalia jambo hapa, baada ya kufunguliwa na kurudishwa, bado hakuhama pale. Mambo mengine huwa yanakuja kama signal, ukiyaona usikatalie mahali pamoja, anza kujiandaa. Ay. Nasema mambo mengine huja kama predicament, na kwa hivyo ukiona kama ni mazuri ama ni mabaya, anza kujiandaa kwa mambo makubwa. Haleluya. Ukisikia corona imekuja usiseme imepita. Anza kujiandaa, anything can happen. Hiyo si statement nzuri ya kusema, lakini acha nikwambie. Ukiona baraka imekuja, usiseme umefika mwisho. Jiandae kwengine kubwa. Hapo unaweza sema amen ya nguvu. Kwa hivyo Luti alipoona predicament wakati ametekwa nyara, alirudi pale na akasahau, akaona kana kwamba mambo iko sawa. Lakini maandiko inasema wakati wana watatu wanatembelea Ibrahimu, aliwakaribisha akiwa amepumzika tu, akiwa zake, na alipowaita akawakaribisha, akawaongelesha, akatoa dhabihu. Maandiko inasema walianza kumuongelesha, wakamwambia baada ya kula, wakaanza kutabiri. Sasa nikwambie, baraka zingine you will trigger them. Mambo hayafanyiki yanasababishwa afanyike. Sema amen. Hawa walikuwa wanapita, lakini Mungu in Trinity. Na wakati Ibrahimu amejua ni majira yake, akawakaribisha na akawasihi waketi na akachukua, akahakikisha ameprovoke the blessing kwa kutoa dhabihu, sacrifice, kuwatengezea chakula. Na kwa hivyo maandiko inasema wakaanza kumtabiria baada ya kula, wakamuuliza Sarai ako wapi? Na wakamwambia majira kama haya atakuwa na mtoto. Unaangalia hiyo baraka, sababu amejitahidi, ametengeza kitu, wameanza kumwambia kile umengojea miaka mingi kitafanyika mwaka ujao majira kama haya. Nini ambacho imesababisha hiyo ifanyike? Ni kwa sababu ametambua majira yake ya kutembelewa, na baada ya kutambua majira amejua jinsi ya kufanya. Sema amen. Sema haleluya. Na kwa hivyo baada ya kutoiwa na kumtabiria, wakienda wakasikia bado huyu mtu amejua majira ya kutembelewa, wakauliza tutamficha Ibrahimu kila kitatendeka, tukijua kwamba atakuwa mkuu na uzao wake utakuwa kumcha Bwana. Wakamwambia sasa hivi tumetumwa kutoka mbinguni, tunaenda Sodoma na Gomora kuiharibu, kwa maana kilio chake kimefika mbinguni. Kwa hiyo pale Ibrahimu akakumbuka Luti. Luti nilipomkomboa bado alirudi pale, akaanza kusihi, akaanza kuintercede, akaanza kuomba na akapata kibali mbele za hao watu. Na angalia kile kinafanyika. Maandiko inasema walipofika, chapter 14 verse 12 nasema, and they took Lot, Abram's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods, and departed. Sorry, is this the, no. Verse 9, chapter 19 verse 12 nasema, and the men said, Lot to Lot, unto Lot, Art thou here any besides sons-in-law and thy sons and thy daughters, and whatsoever thou hast in the city, bring them out of this place. Wakamwambia basi wale watu wakamwambia Lut, wale malaika ambao wanaangamiza mji, wakamwambia, je, unaye mtu hapa zaidi? Akamwambia mkwe mwanao, akamwambia watu wako wote, hata wale ambao ni vijana ambao wangeoa wa binti zako wote waondoe kwa mji, waambie watoke. Sikia hapa, yule ambaye ametembelewa ni Ibrahimu na akatambua majira ya kutembelewa. Hawa watu baada ameombea hii mji ili wakombolewe, lakini wakati wamefika wametambua Lutu sababu ameombewa na Ibrahimu, na kwa hivyo wanamwambia, je, kuna mtu ambaye ni wa kwako? Mwambie ondoke, kwa maana huu mji tunaumaliza. Sikia hapa, angalia hapa. Luti pia ametembelewa by the reason Ibrahimu ametembelewa, na kwa hivyo anapewa ujumbe, lakini maandiko inasema alipoambia wale ambao ni vijana, wale ambao walikuwa wa binti zake, walikuwa wamewapoza, waliona kama ni mchezo, ilionekana wanacheza, kwamba majira ya kutembelewa imefika, tunaambiwa tuondoke hapo, hukumu inakuja, tuondokeni. Wakaanza kuweka matani, na maandiko inasema mpaka asubuhi ikafika, yule malaika akawatoa kwa nguvu wale, akatoa wale ambao ni wa, lakini wale vijana wakabaki. Wajua nini? Acha nikwambie kile Biblia kuandika hapa. Waliangamia pale sababu hawakutambua majira yao ya kutembelewa kwao. Wametembelewa wakaambiwa waondoke, lakini wakawa hawatambui ni majira gani, na kwa hivyo destruction ikawapata sababu ya kukosa kutambua majira ya kutembelewa. Ona, kila mara ukijua majira ya kutembelewa inakuletea baraka ya kuinuliwa. Mimi wale watu wengine kama Danieli, maandiko inatuambia chapter 9 au common verse padri kwamba alitambua by books kwamba ni majira ya Waisraeli kutoka kwa utumwa. Sasa nikushangaza, wajua kutoka Babeli. Hii Babeli sasa ni ile inaitwa Iran, walikuwa Iran huko currently. Akatambua ni majira yake ya kutoka. Ndio maana hata sasa unasikia vita baina ya hao mataifa. Alipotambua ni majira ya Waisraeli kutoka, akajua what do I need to do. Akavaa mavazi ya kuomba na kufunga, akavaa naibera ya maombi, sababu ametambua majira. What do I need to do? Pray and fast. Esther alipojua majira yake ya kuingia kwa ikulu imekaribia, alianza kufunga na kuomba ili apate kibali na akakipata. Lakini wengine, acha nikwambie kitu kingine Biblia kuandika, wale wenzake walikuwa nakula na kula na kula na wakufa, lakini yeye alijua the heart of pray and fast. Akajua maombi ya kufunga na kuomba kuna jinsi inaleta kibali, na alipokuwa anafunga na kuomba, wengine wakikula delicacies, alipotokea mbele za mfalme akapata kibali. Pray and fasting. Alipojua kwamba Mordekai chapter 4 Esther, kwamba destruction imeamuliwa kuuliwa kwa Wayahudi, he knew what to do. Daniel wakati alijua kwamba andiko limetiwa saini, he knew what to do. Alienda akaanza kuomba. Alipotangaziwa kwamba watu wote wanauliwa ambao hawana uwezo wa kutafsiri ndoto, he knew what to do. Aliwaita wale Shadrach, Meshach, Abednego, wakaenda kwa maombi na kuombea. Kila majira utatambua ni jinsi gani unahitaji kufanya. Nasema na kuombea kwamba hakuna wakati ambao utafika huwa hujui unafaa ufanye nini kwa maisha yako. Nehemiah, in Nehemiah chapter 1 verse 4, Aliposikia kwamba report kwamba hao wapendwa wako kwa in distress, akatambua ni majira yao ya kujenga na akajua jinsi ya kuwafanyia, akaanza kuombea. Acha nimalizia kwa kuonyesha jambo moja. Maandiko inasema hivi in the book of Luke chapter 1 kwamba malaika alimtembelea binti mmoja akiwa zake anaitwa Mary, na akamwambia, "You are highly favored." Mary akajua ametembelewa, na alipoambiwa kwamba atamzaa Bwana akauliza itawezekanaje? Akitarajia ambiwa utaolewa na Yusufu, akaambiwa the Holy Spirit shall come upon you. Akasema haifanyike kama vile Bwana sababu ametambua majira yake. Gideon chapter 6 of Judges, alipotembelewa na malaika hakukaa kana kwamba ajui, alijua jinsi ya kufanya na akachukua hatua. Alipotoa dhabihu, ile dhabihu ikaleta baraka, ikamfungulia milango, ikampa ushindi hata Waisraeli. Sema amen. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Kutambua majira na nyakati na kuombea kwamba kila hatua, acha nimalizia hapa, kila hatua unapiga kuna majira yake, na mtu akikosa yale majira huwa hayana reverse. Mtu akipitwa na majira ya kupanda, hiyo season imepita, na season inaweza kuwa ni miezi, wakati inaweza kuwa ni masaa na siku, lakini season, hata ukichukua ile ya kawaida miezi 3 season, na kwamba mtu akipitwa na ile season anangojeanga season nyingine. Kama ni ya kupanda hajapanda, imepita, na hakuna jinsi ya reverse ama akakimbizana nayo, ni kugojea. Lakini wakati ambao kila mtu ana embrace the season, mambo yake yanabadilika, sababu kila season ina baraka yake. Lakini wapendwa wengi, shetani ameleta a weapon of ignorance, kwamba majira inafika, analeta ignorance. Mpendwa anafunga macho, majira inampita. Anasikia ni majira ya kufunga na kuomba, anatafuta excuse ya kuepa, anaepa, majira inapita. Kumbe ndio ameepa ufunguo wake wa next level. Anasikia ni majira ya soul winning, anasema haiwezekani. Shetani ana dance, sababu amejua kile umekosa, ukikosa hiyo kile umekosa ni miaka yako hata karibu 10 ambao Bwana angekuelevate. Umekosa majira ya restoration, na unaona kila kitu iko sawa, wakati kila kitu iko sawa. Mambo mengine unaombea, lakini ufunguo wake uko kwa maombi, uko kwa kufanya kile ambacho majira ina demand. Hata nikwambie mpendwa, maombi ni mazuri nayapenda, kufunga ni vizuri, lakini kuna mambo mengine haitafunguliwa na maombi. Kuna mambo mengine maombi haiwezi ka replace mambo fulani. Unaomba upate hekima ya kujua jinsi ya kufanya. Unaomba na kufunga usikie Bwana ule mwelekeo anakupea, na ukiufuata unaona baraka kwa maisha yako. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie nisiwahi kosa majira yangu kutoka leo, siku zote za maisha yangu nisiwahi kosa wakati, nisiwahi kosa majira, nisiwahi kosa kufahamu jinsi ya kufanya. Nimekuomba Bwana unisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza ukaketi, unaweza ukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Kama walipa na M-Pesa 99 1070 ndio paybill, account ni 2A Nyali West. Fungu la kumi tayarisha. Kila mmoja wetu ni mtu wa fungu la kumi. Hiyo ndio siri Abrahamu alijua.
Na alipoijua mambo yake ikabadilika, kwamba chochote Bwana anakupea, as you tithe, you keep your heavens open. As you tithe, unafungua baraka. The devourer is rebuked. Seven blessing in one package. Seven ama ni sita, sababu umetoa fungu la kumi. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, dhambi zetu zikaongee kwa sauti kubwa katika ulimwengu wa roho. Pasiwe ambaye atakosa majira, pasiwe ambaye atazuilika. Bwana, kwa fungu la kumi, rebuke the devourer. Open windows wide, pour blessing that will lack a place to keep them. I pray all men shall come and bless. They shall be a delight in the land. I thank you and I give you glory. In Jesus' name we pray. Amen. Mtolee Bwana naye Bwana akubariki. Tukiendelea kutoa sadaka zetu na kukumbusha, kama uko na special seed, kama uko na vow, hata ile ya papa ilete, ile ya breakthrough seed. Kama ulifanya a vow, Mungu anaheshimu vow na hapendi nadhiri ya mtu ambaye ni mpumbavu. Yule Biblia inaita mpumbavu ni yule anatoa nadhiri na anakataa kulipa. Mungu anapenda, anasema hapendi, na inauliza kwa nini haribu kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ukitoa nadhiri mbele za Bwana, kuwa mwaminifu kuiondoa na uone baraka zake kwa wepesi. Finally tuko na lunch hour leo hapa, na pia ni siku yetu ya leo na kesho. Maximize on it. Make soul win like never before, na utaona vile Mungu atakubariki kwa hii season. Usikubali kupite tu, bado uko na nafasi. Kuna ka window open, ikipita kama itatokea maybe next month, na hiyo season baraka zake zitakuwa zimekupita. Hakuna baraka kubwa iko kwa kama yenye iko kwa soul winning. Tusimame kwa maguu yetu. Baba, bariki kila mmoja siku ya leo, jinsi wamekuheshimu wakaheshimike, wakatembea kwa milango iliyofunguka na utukufu kakurudie. Malaika ambao ulinda nyumba akati kutoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia jirani. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante, Bwana akubariki. Kuwa na siku njema ya ushindi mkubwa. Amen.